Wikendi ndio hiyo imeweza kufika, mpenzi mtazamaji. Ni siku ambayo tunaita siku ya Jumamosi, ambapo asubuhi ya leo mahali ambapo umeweza kuamka ukiwa, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Elizabeth Emmanuel akaweze kuendelea na kutufundisha neno lake Mwenyezi Mungu na pia hata kutubariki nalo kama vile ambavyo Mungu ameweza kumwandaa kwa sababu yetu. Karibia karibia tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Jina ni Pastor Elizabeth Emmanuel na hudumu na Eastern Kenya Integrated College Mitaboni. Nashukuru Mungu kwa sababu amenipa nafasi tukaweze kushiriki kwa pamoja neno lake ambalo siku ya leo atazungumza nasi, na kwa mapenzi yake ataweza kukufikia mahali ulipo mtazamaji wangu. Katika hali hiyo, ningependa tukaweze kuomba kibali cha Bwana kikaweze kuandamana nasi hadi tamati, na zaidi sana Roho wake akatusaidie kutafakari neno lake. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunasema ni asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, Mungu unayetupenda, Mungu unayetujali. Tunajongea mbele zako tukikushukuru kwa sababu hapo tumefika imegharimu mkono wako. Tunaomba ni kwa ajili ya kushiriki neno lako Bwana, ukaweze kunena nasi kwa maana tunasikiliza kutoka kwako. Tusamehe dhambi zetu na Mungu ukaweze kutuhesabia haki machoni pako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Neno la siku ya leo tutatoa katika kitabu cha Nabii Yeremia, kifungu ni cha 7, mstari kuanzia mstari wa 8 hadi wa 10 ama 11. Nitasoma kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Je, mtaiba na kuua na kuzini na kuapa kwa uongo na kumfukizia Baali uvumba na kuifuata miungu mingine ambayo hamkuijua? Kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii iitwayo kwa jina langu na kusema tumepona, ili mpate kufanya machukizo haya yote. Mstari wa 11. Je, nyumba hii iitwayo kwa jina langu imekuwa pango la wanyang'anyi machoni penu? Angalieni mimi, naam, mimi nimeliona jambo hili, asema Bwana. Neno la siku ya leo na wazo kuu ni kwamba Mungu anatupa onyo. Mungu anatuonya wale ambao tunasimama mbele zake, wale ambao tunakuja mbele zake kwa kuwamwabudu, wale ambao tunatafuta uso wake katika nyumba zake, wale ambao tunasema sisi ni Wakristo. Na onyo lake kwetu ni ya kwamba yeye mwenyewe anatuelewa zaidi. Yeye mwenyewe anatujua. Hata kama mambo ambayo tunayafanya tukiyaficha, yeye mwenyewe anatuona. Na ndiyo maana kwa sababu ni vizuri ametupa onyo, usije kusema ya kwamba hukujua. Siku ya leo Mungu anatuonya kupitia kwa maandiko yake. Na watu ambao walizungumziwa neno hili kupitia kwa nabii Yeremia ni watu ambao walionekana kwa kusimama, kwa kutangaza neno, kwa kutumikia Mungu, wakaonekana wakamilifu. Lakini wakiwa mbele za Mungu, Mungu anaangalia, na ndio maana ameanza na je. Je, kwa sababu na alama ya kustaajabisha. Je, alama ya kushangaa. Mtaiba na kuua na kuzini na kuapa kwa uongo na kumfukizia Baali uvumba na kuifuata miungu mingine ambayo hamuijui, Kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii iitwayo kwa jina langu. Hii ni onyo ambayo hatupaswi kuichukulia kawaida ama kwa kuchukulia pasipokuwa na uzito. Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu haliwezi kutoka bure. Na pia neno hilo tu, Biblia inasema ya kwamba Mungu huidhamini na uiheshimu sana neno lake kupita hata jina lake. Na mara nyingi sisi Wakristo tunalidhamini hilo jina na tudhamini neno lake. Hii ni pumzi ya Mungu. Neno la Mungu ni pumzi ya Mungu. Na wakati imetoka na kukufikia wewe, usiichukulie kawaida, usiichukulie ni kana kwamba ni neno tu limenenwa. Yeremia wakati alinakili haya, ni jambo la kusikitisha sana, kama hata kizazi cha siku hizi, hata kama Wakristo wa siku hizi tunaweza kuwekwa katika kategori vile Mungu ameweza kunena hapa: mtaiba, mtaua, mtasema uongo na kuapa kwa uongo, mtaweza kuabudu miungu mingine, kwa sababu kumfukizia Baali uvumba ni kuabudu miungu mingine, ni kutafuta msaada mbali na Mungu, ni kutafuta na kuwa na tegemeo nyingine isipokuwa huyu Mungu. Mungu anatupa onyo kama Wakristo. Haya mambo tunayafanya yote na tunayafanya kanisani, yanafanywa tu na Wakristo. Kama ni watu wa kutoa hongo, ni Wakristo. Kama ni watu wa kunena uongo, ni Wakristo. Kama ni watu ambao tunafanya dhambi, mambo mengi hata yale hayajahesabiwa hapa, kwa sababu hapa tumesema tu wizi, kuua, kuabudu sanamu, kuapa kwa uongo. Kuna mambo mengi na mengineyo, kwa sababu hata Biblia imesema miungu mingine ambayo hamkuijua. Mambo mengi ambayo tunayafanya. God is still watching and is giving us a warning. Kama vile aliweza kuwapa hawa wana hawa walioandikiwa katika sehemu hii, akawapa onyo, mnafanya haya mambo yote. Mstari wa 10 unasema, kisha mtakuja kusimama mbele. Nitasoma tena. Kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii iitwayo kwa jina langu na kusema tumepona. It's like God is telling us we are lying to ourselves. Tunajidanganya, hatujapona, tuna shida. We are not right with God. That right relationship with God. Mungu hana ushirika na dhambi, na hiyo ndio ukweli. Mungu hana ushirika na dhambi. Na kama tutafanya mambo na kuja kujificha kwa jina lake, tutafanya ushirikina na tutakuja kujificha kwa jina lake, tutafanya mambo tofauti, dhambi nyingi, na LGBTQ inasemwa, si ati iko katika hewa. It is in the church, it is with Christians, ina Wakristo. Na tunakuja kujificha kwa jina lake, tunakuja kujificha kwa paa lake, tunajificha kwa nguo za ushirika, tunajificha kwa nguo za uchungaji. Hii ni jambo ambalo Mungu anatupa onyo siku ya leo, na anatuonya ya kwamba tukiendelea na hali kama hiyo, anatuona na anatujua. Biblia imesema ya kwamba na mnakuja kusimama mbele zangu katika nyumba hii itwayo kwa jina langu na kusema tumepona, ili mpate kufanya machukizo haya yote. He is questioning us. Tunafanya mambo yale yote tukijificha kwa Ukristo. And he is watching. Anatuangalia na anatuona na anajua. Ndio maana anatupa onyo kama watu wake, na Biblia inasema, je, nyumba hii iitwayo kwa jina langu imekuwa pango la wanyang'anyi machoni penu? Ni nyumba la Mungu, umbrella ya Ukristo. Mungu anashangaa kana kwamba imekuwa mahali pa kuja kujificha. Usionekane wewe ni mwizi sugu, usionekane wewe ni muuaji, usionekane kama wewe ni msherati, usionekane kama wewe ni mshirikina. Tumekuja kujificha. Na ndio anauliza, nyumba yangu imekuwa pango la wanyang'anyi?
Machoni penu. Angalieni mimi na mimi nimeliona jambo hili, asema Bwana. So we must understand that hata chochote ambacho tunachofanya, tunajificha katika umbrella ya Ukristo, tunajificha katika mwavuli wa kuvalia nguo za ushirika, nguo za uchungaji, nguo za kanisa, nguo ndefu. Mungu anaona and he is saying whatever we are doing is detestable. Period. Anasema anachukizwa na analiona hili, asema Bwana. Na kama Mungu amekuchunguza na neno lake siku ya leo imekulenga, imenilenga, napaswa kubadilika kwa sababu kuna pigo, kwa sababu kuna hukumu, kwa sababu kuna jambo ambalo linalokuja na hakuna mtu atakutetea. Hiyo wakati haitakuwa wakati wa kujifanya, wa kupretend. You are the soloist in the church. Wewe ndiye unaongoza praise and worship. Wewe ndiye unaimbisha kwaya. Wewe ndiye unafanya haya yote. Lakini ni vizuri tujue ya kwamba Mungu anatuona katika yale mambo tunafanya na ni vizuri kubadilika. Bwana akubariki na tutafakari neno lake kwa pamoja, tukaweze kupata msaada kupitia kwa neno lake, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba neno lake ni upanga ukatao kuwili. Imenikata, imekukata. Tukaweze kubadilika, tukaweze kumpendeza Mungu. Tuombe. Asante ni kwa ajili ya neno lako Bwana, lifuatilie likaweze kuwa na mazao katika maisha yetu. Kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen. God bless you.
Mungu huwaonya watu wake. Hilo ndilo fundisho ambalo tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo. Na ninajua mahali ambapo umekuwa ukitazama kuna kile ambacho umeweza kukishika. Ninakusihi tu ukaweze kuendelea na kulitafakari hilo neno la asubuhi ya leo, na ukaweze kujiuliza ni wapi umeweza kuwa, unaweza kuwa umekosea mbele zake Mwenyezi Mungu, na ni maonyo ya namna gani ambayo unaweza kuwa umeonywa na Mwenyezi Mungu. Mungu huwaonya watu wake, na unapoonywa kumbali maonyo na ujirekebishe na utubu mbele zake, maana hata ukijifanya namna gani, hata ukikaa namna gani, yani ukijifanya tu ni yule ambaye unamuogopa Mwenyezi Mungu na matendo yako ni yale yanaongea mengine. Hata ujifanye, Mungu anakujua, Mungu anakuona kabisa, Mungu anajua hayo yote ambayo unayafanya na unayatenda mbele zake. Kumbali maonyo yake na ujirekebishe na uweze kutubu, na ukitubu Mungu yuko tayari kukupokea tena, maana wewe ni mtoto wake. Ninajua ni siku ambayo kuna wale ndugu zetu, dada zetu ambao mnaenda katika nyumba za ibada kwa siku ya leo. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka, na Mungu akaweze kutembea pamoja nanyi. Nawe mpenzi mtazamaji, kwa wale wote ambao mnaweza kuwa mko na sherehe za aina mbalimbali kwa siku ya leo, wengine mnaweza kuwa mnalia kwa sababu ya kuachwa na wapendwa wenu, na maybe mtakuwa mnawasindikisha kwa siku ya leo. Ninawatakia ibada njema ya kusindikisha hao ambao wameweza kuwaacha, na Mungu akaweze kuwafariji, maana anaona machozi yenu. Na kwa wale ambao mnasherehekea, mkaweze kusherehekea kwa njia ambayo inaweza kumpendeza Mwenyezi Mungu. Bye bye.